First preparation iko vizuri. Safari kwa maana tulikuwa na safari, tumefika jana, tulikuwa tuna stretch kidogo. Today tuna moment ya kuweka out plan ya nini ambacho tunakifanya kulingana na hizo siku ambazo tumezipata in preparation. Wachezaji ambao tulisafiri nao, mchezaji mmoja tu ambaye hayuko vizuri kwa maana alipata shida, John Bocco, lakini wengine wote wako kwenye hali nzuri. Ya, kitu ambacho tunakihitaji kesho ni sisi kuwa bora. Ni sisi kuwa bora uwanjani, kujua jinsi gani ambavyo tunaenda kupelekea huo mchezo kuucheza, lakini tunajua tunacheza na timu ambayo kwa sasa Afrika inajua Yanga ni bora kwenye moment zote, wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, lakini pamoja na huo ubora wao kuna mistakes ambazo wako nazo. Sisi tunatakiwa tuwe bora kuzitumia zile mistakes zao, lakini tuna appreciate na tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu nzuri, ina wachezaji wazuri, brilliant players, kwa una wachezaji ambao ni different labda quality kwetu na kwao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kwenye minutes zote na kwenye momentum zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira. For me, na prepare kulingana na mechi ambayo iko mbele. Siangalii nini ambacho kilifanyika mechi iliyoisha kwa opponent. Alivyokuwa anacheza ni timu nyingine tofauti na mimi. Mimi JKT, ile ni timu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu wale walifungwa sita labda na mimi niangalie kwa nini walifungwa. No, mimi naangalia strength ya team opponent na weakness ya team ya opponent. Then ina train kulingana na timu yangu jinsi ambavyo nataka icheze.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ili kupigania kupata alama tatu. Benchi la ufundi pamoja na sisi wachezaji tulifanya marekebisho katika kiwanja cha mazoezi. Tuliwaangalia Yanga walikuwa bora wapi, walikuwa na madhaifu wapi. Naamini walimu wetu walifanyia kazi katika hizo sehemu ambazo timu pinzani ilikosea. Sisi tulifanyia kazi, matokeo yatakuwa mazuri upande wetu.